Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Iba unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, uliweza kushuhudia akiweza kufanikiwa kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu na kuweza kuondoka na makombe mengine mawili na kufanikiwa kuweza kutinga kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu huu, kiweza kushuhudia raundi ya kwanza ya awali kabisa waliweza kucheza dhidi ya Zalan wakaweza kushinda takriban mabao 9. Ilikuwa ni aggregate ya mechi mbili ambazo walizoweza kucheza na kufanikiwa kuweza kusonga mbele na kukutana ama kupangiwa dhidi ya klabu kutoka kule kule Sudan, si wengine bali ni Al Hilal ambao kwa siku ya jana walikuwa uwanjani pale dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, ambapo walikwenda kushuhudia matokeo yalikuwa ni sare ya 1-1, ambapo klabu ya Young African iliweza kulazimishwa kuweza kupata sare, japokuwa nafasi ambazo Yanga walitengeneza za mabao zilikuwa zaidi ya nafasi tano, lakini waliweza kuitumia nafasi moja tu ambayo na yenyewe ilikuwa ni nafasi ngumu ambayo wengi hawakuweza kuzania kama Fiston Kalala Mayele angeweza kufunga katika nafasi ile na kukosa magoli mengi ya wazi ambayo watu wanajua kabisa Fiston Mayele hapa hakuachi kabisa. Sasa kuna moja kati ya tukio ambalo liliweza kutokea kwa siku ya jana kwenye mchezo huo, tukio la goli la Fiston Kalala Mayele kuweza kukataliwa. Wengi wanajiuliza mwamuzi alikuwa wapi, na watu wanajiuliza aliweza kuona vipi ile offside wakati ule mpira ulikuwa ni mgumu katika mazingira yake. Kama ulivyoweza kutizama mechi, ule mpira ulikuwa umepigwa na Feitoto, mpira wa juu, lakini mwamuzi wakati alivyoiona kwa haraka zaidi akaweza kutafsiri kwamba mpira ule ulikuwa ni offside ambayo Mayele aliweza kuotea, na lakini mpira tayari ulikuwa umeshaweza kuingia kambani na Mayele alikuwa ameshaanza kujiandaa kabisa kwenda kutetema, lakini mwamuzi alikataa goli hilo na kusema kwamba goli hilo ni offside. Lakini ukirejea kwenye picha za video zinazotoa sasa ufafanuzi maalum kabisa, ufafanuzi wa kina na ambao usiokuwa na chenga chenga, ni wazi bila shaka kabisa ile ilikuwa ni offside na lile alikuwa goli halali. Kwa hiyo Yanga sasa hivi wana kibarua kizito, kwa sababu kama matokeo yakibakia hivi hivi kule Sudan, basi klabu ya Young African wenyewe wameweza kuondoka kwenye mashindano haya, na kama Yanga akienda kule akafanya vizuri, basi itakuwa ni heri kwake, lakini kama Wakiendeleza kuruhusu magoli kama kwenye mchezo huu uliomalizika kwa siku ya jana, ulivyoweza kushuhudia nafasi nyingi kweli kweli ambazo Al Hilal na wao wangeweza kuweka utimamu na akili vizuri kwenye kumalizia, basi jana tungeweza kushuhudia Yanga anaondoka nyumbani kwake na zaidi ya magoli 3 ya kufungwa kwa sababu nafasi ambazo wale Al Hilal walikuwa wakiweza kuzipata, lakini kwenye kumalizia ikawa ni jambo gumu. Kwa hiyo wenyewe pia wangekuwa katika hali mbaya sana klabu ya Young African kama wangeendelea kuweza kuruhusu kuweza kufanyiwa vile ama kushambuliwa kwa kasi ile, basi wangeweza kuruhusu magoli mengi sana. Tusubiri kuweza kuona kule Sudan nini kitu gani ambacho kitakwenda kutokea.